Ndiyo ndege ya kwanza kuwasili kutoka bara ya Europa leo asubuhi baada ya ukungu wa jivu la volcano kutatiza safari za ndege kwa wiki nzima na kupelekea wasafiri kukosa namna. Lakini hatimaye wakawasili nyumbani, mmoja wao akiwa ni waziri wa maji Charity Ngilu.
At least I'm back home very safely.
Lakini katika ndege hii kulikuwa na abiria mwingine, Vivian Ongwae, ambaye kwa siku 6 alikuwa amekwama Ulaya. Siku hizo kwake zilikuwa kama miaka, kwani mara tu alipoondoka nchini, mwanawe wa miaka 4 Curtis akatekwa nyara na mfanyikazi wa nyumbani.
She is extremely, extremely worried.
Shughuli yote ya kumtafuta mwanawe ikiendeshwa na mumewe, Vivian asiweze kuchangia kwa vyovyote vile. Na hii leo familia nzima ilikuwa hapa kumlaki Vivian. Matarajio makuu yakidhihirika nyusoni mwao.
I'm excited. I've talked to her. She's landed.
Baada ya mama na mwana kupatana, furaha tele zikatanda, asitake kumweka mwanawe Curtis chini.
It was the traumatizing experience I've ever had in my life. But I'm happy at least to see my son. I just want to thank God for everything.
We're glad to be one unit.
I couldn't just wait to get here. I didn't want to eat. I didn't want to do anything.
Kwake ilikuwa afueni baada ya siku 6 za wasiwasi kumhusu mwanawe.
It was taking long, but my husband kept on reassuring me. I cannot recommend somebody to get a house from the bureau.
Hatimaye baada ya siku 6 ndefu, familia ya Ongwae iko pamoja tena. Furaha ya mamake Curtis isiweze kufichika. Na licha ya kuwa hili ni kosa ambalo laweza kutendwa na yeyote yule, bila shaka ni funzo kwa wazazi wote humu nchini kuwa waangalifu zaidi, kujua ni nani yule wanayemwachia watoto wao kuwalinda. Esther Kahumbi, KTN Leo, katika uwanja wa JKIA.